Mimi naitwa Mwajuma Salum, nikikaa mtaa wa Hwazi, nakaa Hwazi.
Unakaa Hwazi. Ulifika saa ngapi Mwajuma?
Mimi nimefika muda wa saa 3 asubuhi.
Asubuhi. Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa hizi tunakimbia kama saa 11 hivi.
Kwa nini umechelewa kumaliza?
Sisi huku tuko wengi sana. Yaani kitongoji ni kirefu sana, tena mngetuletea kama wenye viti viwili tungefurahi sana. Tuko wengi, ni parefu mno.
Okay.
Kuanzia kule Kigule mpaka huku wote tunategemea mwenyekiti huyu mmoja, na ndio maana tuko wengi sana, tumechanganyikana. Kutokana na mambo ya itikadi ya nyumbani kwangu, nilianza kupikia watoto chai, ndio maana nikawa nimefika muda wa saa 3. Sikuchoka, lazima nitengeneze haki yangu. Baada ya uchaguzi tunatakiwa tupate manufaa mazuri, maendeleo, tupate mabomba, tupate umeme, tupate yani mambo mengi tu, yani mabarabara hapa, yani mara nyingi sasa huku kwetu ndio kwa wapendeleni mabarabara. Tunaomba tufuatilie mabarabara ili tufanikishe zoezi letu.
Mimi kwa majina naitwa Flora Edwin, kutokea mtaa wa Hwazi. Tumechelewa kwa sababu kitongoji chetu kina watu wengi sana. Inaenda vizuri, hamna changamoto yoyote iliyotokea. Ndio maana tumekaa tumetulia. Chakula tumekula mabajia hapo, wanauza mabumunda, ndio tumekula.
Okay.
Mimi natamani nipate kiongozi bora na sio bora kiongozi.
Kwa majina ninaitwa Baraka Yona. Nimefika hapa saa 9:50 na nilipita asubuhi nikakuta msongamano, foleni ni kubwa, kwa hiyo nikaenda kutekeleza kwanza majukumu mengine. Kwa hiyo nilipoona muda mchache kabla ya muda kufungwa nikaja. Mimi nafahamu kwamba kura yangu hii thamani yake itanifanya kwa miaka 5. Naweza nikaenjoy maisha au nikateseka kwa miaka 5. Kwa hiyo nisingependa kuchaguliwa na watu wengine. Kwa hiyo nikaona ni bora nishiriki kikamilifu kwa kuhakikisha napiga kura. Hapo vijana wapo na waona wapo tu wengi.
Msimu huu hamjapotezea.
Hapana, nafikiri zama zimebadilika. Maana zamani tulikuwa tunachukulia poa kwamba wanaochagua ni wazee au akina mama, lakini nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi, unajionea hali halisi. Watu wapo, wanawake, vijana. Kwa kweli ni uchaguzi ambao binafsi umenivutia baada ya kuona unashirikisha makundi yote.